Yako meusi ayapeleke wapi? Hayo mavitu meusi yanatisha, wanapeleka wapi? Hamuoni kama wanacheza na akili zetu? Nyie hamuoni kama ni akili zetu walikuwa wanacheza tu? Baada tu ya Angela Kizinga kutangazwa anapewa ubunge, hapo hapo na nyeti ikaingia, ili mtoke kufuatilia hizo fedha alizoiba, kwa nini apewe ubunge? Watanganyika wakakimbilia kwenye nyeti, wakashusha mikono kichwani, wakahamishia kwenye mapumbu. Ah, kumanina. Mimi nakwambiaje, vitu vyote vipande bei, vipande bei na kodi pande bei. Wenye nyumba pandisheni kodi za nyumba, waame wakalale barabarani. Kila mwenye nyumba pandisha kodi ya nyumba. Una maji kisimani kwako, akija muuzie ndoo 2000. Mangi pandisha dukani, alafu usikopeshe mangi wote, hakuna mkopo. Wakija kukopa warudisheni, hakuna mkopo. Aje na hela, ana hela akasimame barabarani mpaka tuongee lugha moja kumani, mpaka tuseme kauli moja.
Na huyo Samia huyo anasikia ati yuwafatafata wale watu wa Kenya wale, na ajaribu mtu mmoja apotee kule, ndio mtajua kama ni Wakenya kumbe washenzi. Hebu yuwafatafata wale watu wa redio kule, na apotee mmoja tu, alafu ataona kivumbi chake mbwa huyu Haniti.
Wakija wakateni matende yao, wakateni mapumbu, wakateni mapumbu, maana wameona tuna redio moja tu iliyokopo Kenya 44, 40, 47 inayotupazia sisi sauti wananchi, wanataka kuja kuwazuru kumanina serikali haramu. Hatuna sisi redio, hatuna waandishi wa habari, tumewapata hao wa Kenya wanatoa habari kwa Watanganyika. Leo hii mnataka kuwaua. Ndio maana tunasema hivi, Watanganyika nyinyi, Watanganyika, hamisheni akili kichwani, toeni akili kwenye makalio, acheni kukalia akili, amkeni. Maisha ni magumu haya, maisha ni magumu. Samia muuaji acheki na kima, anabaraguza wote. Uwe una kadi ya CCM utakufa na njaa. Usiseme eti vile mimi ni mwanachama wa CCM nina kadi, uletewi sembe wapo wala dona, utakufa na njaa. Mimi niloko sina kadi, uliokopo na kadi, wote life letu ni moja. Tokeni nje tukakomboe taifa hili. Acheni kuongelea kwenye visanduku huko, mmekaa kujibanza kwenye vichochoro. Tunasema tutokeni, wengine tunayepaza sauti mnaenda kuturipoti kwa pesa ya mlo mmoja. Nyie ndo mtakuja kufa wa kwanza. Yaani, na tunaomba tukitoka kwenye maandamano, asiyetoka kwenye maandamano, polisi nendeni majumbani kawafire, wakateni shingo zao feka. Yaani atakaye baki nyuma kwenye haya maandamano, ukiwakuta fira baka feka mpaka akili ikae sawa. Na nyie mnayenunua vyakula, vyakula vyenu mtaenda kula kuzimu kumamayo. Nunueni vyakula jifungieni ndani. Sasa hivi sasa polisi wasipokuja, tunawafuata sisi wananchi, tunatoka kwenye haya maandamano. Sasa mimi nikujua ni jirani yangu hujatoka kumamayo, na kuja na kumwagia ndoo ya mavi ndani kwako, na kuanzia chumbani kwako sebeni na sambaza mavi, utapata kazi ya kusafisha. Hakuna kulala humo ndani, utakuja tu kwenye maandamano, utatoka, utalala kwenye nyumba inainuka mavi, utatoka. Au tunaanzisha mtindo chapa viboko kama wanafunzi wa shule, toka nje twende tukaandamane. Yaani tutoke wachache tukakomboe taifa, akati taifa ni la kwetu. Toka nje tukakomboe taifa, kama kufa watuue wote. Unaogopa kufa? Na wakati utakufa hujui siku yako ipi ni lini. Kama umepangiwa kufa utakufa. Mbona waliouliwa kwenye yale maandamano wengine walikuwa ndani wamejificha? Vifo si viliwafuata, si waliwachinjia ndani, waliwabaka ndani na walisema hatutoki. Sasa safari hii tunatoka kwenye maandamano ya haya ya tarehe 7 7 7. Ole wako, onyo hii ni onyo, asiyetoka tukikukuta huko ndani kwako huna bahati, tutakuchapa huko ndani kwako, tutamwaga mavi kwenye vyakula ulivyovinunua, mavi kila sehemu. Utalala huko ndani, utatoka nje tu. Na kama sasa hatujakukuta, wakikukuta feka feka, shingo yako imeondoka, utaenda kula vyakula kuzimu. Hakuna kucheka na kima kwenye haya maandamano, hakuna kuogopana, hakuna kurudishana nyuma. Maana wengine mpo, mimi naogopa, siwezi kutoka, nitakufa. Kwa mama, utakufa wewe, utoke usitoke, utakufa tu. Kwani usipotoka ndo utaishi milele hapa? Wewe umekuwa Mungu mtu kama Samia anayejifanya kwamba yeye anaua, atakuja kufa siku moja. Atakuja kufa kifo kibaya huyu. Na Samia akifa lazima tumfufue. Kinembe chake, mavuzi yake lazima iende kwenye jumba la makumbusho, tunayachukua.
Hawezi kuzikwa navyo. Lazima watalii wakiingia waje kumwangalia kama historia ya nchi. Huyu ndo muuaji alioua Watanganyika, lazima tumuweke. Haiwezekani, hatuwezi kukubali. Nchi ni ya kwetu, sio ya wachache wanayekuja kushiba matumbo yao wanaenda kunya. Yaani we Mtanganyika unakosa mlo, unajamba upepo. Mtoto wa mlilo anajamba kijambio chenye mlio wa chakula. Wewe kwako ni upepo tu, kijamba ni moshi tu, yaani hauna chakula tumboni, unajamba nini? Unajamba unatoa mapovu. Mtoto wa mlilo anayekula kula na shiba anatoa kijambio kinachoendana na chakula alokula. Tokeni masikini nyie, tukakomboe nchi. Masikini vibaraka, mmekaa mmejificha, mnakaa mama mitano, maisha magumu. Kijana umesoma, una elimu, una kazi, umekaa bodaboda tu hapo, una mbele wala nyuma. Tunakwambia toka ukapaze sauti tukomboe nchi. Mama mitano kumamayo, ndio maana anakuja wanakuchinja. Samia mitano unampa, anakuletea shibe. Samia anakupa elimu, anakupa ajira. Samia anawapa familia yake hata ambao hawajasoma. Ndio maana bungeni kapeleka hadi viziwi. Yaani kwenye hii serikali haramu ilichokuja kugundua, ili upandishe cheo lazima uwe jambazi, uwe muuaji, uwe katili, unapewa cheo. Na ndio maana Angela Kizinga alivyoiba mabilioni ya pesa, Rais Magufuli alimkataa. Alimkataa, alitakiwa awe magereza yule. Lakini Samia akaja kumpandisha cheo, kampa ubunge. Kesho mtamwona amekuwa waziri. Tuko hapa. Muuaji anakuwa waziri, mtaifishaji pesa anakuwa waziri. Watanganyika mpo tu mmetumbua macho kama mikondoo iliyokosa mwelekeo wa kwenda zizini. Tokeni tukakomboe nchi. Watanganyika wote tutoke, hakuna kutegeana, hakuna kurudishana nyuma, hakuna kusema sijui kikosi fulani ndio kiende kikomboe. Na hata walioko nchi za nje, una msaada, toa msaada kwa wanaenda kukomboa nchi, changia, toa hata maji, watumie maji jamani, mnatoka maji hayo hapo mtakunywa mabarabarani. Hakuna kutegeana, lazima tutoke wote kwenye hili taifa. Ni taifa la kwetu, sio la watu wachache. Jamani, achangie mwingine. Mungu unatosha, unaweza kuendelea, au mwingine aliyoko hapa anaweza kuongea. Umi wa haki, karibu.
Ya, Tanganyika bila kuamshwa, yani wanataka waamshwe kama kule tukiwabiga, si unakuja mtu anakuja, ila jamani, maisha sasa hivi yamebadilika, sijui yamekuwaje, sijui mtu analalamika. Kwa hiyo tufanyeje? Unakuja kuniambia mimi nikubadilishie maisha au? Unapaswa wewe ndio upaze tano, ni mwanaume kabisa ambaye unapaswa kusimama
Maisha yamebadilika, mwambie mavuzi hayajabadilika.
kulitetea taifa lako. Unasema maisha yamebadilika, yasibadilike kwa nini? Unajua kabisa mfumo wa maisha lazima ubadilike kulingana na uongozi ambao sio mzuri, eh? Maisha yanakuwa sawa pale mtu ambaye anayeongoza taifa ana akili zake timamu, anajua kufuatilia miradi vizuri, anajua kusimamia uchumi vizuri, anajua kusimamia watumishi wale ambao mnapaswa, ambao yeye anaowateua na ili wamsaidie, anajua kuwasimamia vizuri, kuwafuatilia kila hatua, yaani waiheshimu pesa ya mwananchi, pesa ya raia isiende bure, isiliwe bure, na mtu ambaye anatumia pesa vibaya awajibishwe. Sio mkaguzi wa nani, mkaguzi wa hesabu mkaguzi anakuja wa mkaguzi wa Tanzania ambaye anasimamia uchumi, anaangalia kila sekta imeboronga au imeboronga, hapa pamefyeka hela, hapa pamechukuliwa pesa, na watu ambao wanafuja hizo pesa wapo, hawachukuliwi hatua yoyote. Kagi kila siku Kagi anakuwa anakagua, hakuna hatua zinazochukuliwa. Eti ndo kwanza huyu Bimsumi anatuambia kwamba watajwe waone aibu, yaani watajwe hadharani waone aibu. Aibu mtu aliyekula pesa. Alafu lakini mtu ambaye anahoji kwa nini pesa zimetumika hivi, kwa nini nchi inaenda vibaya, anachukuliwa hatua ya kuuawa ama kutekwa. Yaani mtu ambaye anafuja pesa za Tanzania, wenzetu kama wale Senegal, sijui nimeona jana waziri mkuu ambaye amepita ni Senegal, ni nchi gani? Nimeona kwenye vyombo vya habari, kachukuliwa hatua, kafungwa miaka mingapi, kitu kama hicho.
Ni miaka 15 iliyopita, rais ni jinsi gani alivyokuwa makini, anafuatilia kuanzia pale alipoishia mwenzie fisadi. Inawezekana hao walikuwa mafisadi, lakini kufurukuta kufuja pesa za nchi hawezi, kwa sababu anajua kabisa yuko makini. Yaani hapo ndo wewe rais utakuwa una sifa zote za kumwagiwa kwamba yes, sisi wananchi tunasema tumepata rais, kwamba mahitaji tunayoyataka tunatimiziwa, tukilalamika kama vitu tumeahidiwa tunawahoji wanajibu. Wanajibu kwa vitendo, sio kwa maneno, wanajibu kwa vitendo. Sio mtu unahoji wanasema nani aliyehoji yule, hebu muweke pembeni. Kama yule askari alisema nina dukuduku langu rohoni ambalo mimi nimepata pale kituoni, japo nili askari limekomeshwa, nadhani wametekana wenyewe kwa wenyewe, wamekomeshana, lakini ndio maisha ya halisi ya Tanzania. Akaambiwa akae pembeni. Huyu Mwigulu Nchemba mwenye uchebe kama nani, anapenda sifa za makofi, kupigiwa makofi, lakini walivyo na roho mbaya, na roho mbaya za korosho bado anataka makofi. Kasema utaniambia baadaye, lakini yuko wapi sasa hivi? Akapotezwa kusikojulikana. Na dukuduku lake hilo kapotezwa nalo. Wakajaribu kulitangaza hilo swala waandishi wa habari wa Kyela Mbeya kule. Wakafuatwa kwenye hiyo kituo chao cha habari. Wakachukuliwa, wakataka kupotezwa kusikojulikana. Ikawaje? Wananchi walisimama, wakasema sasa nyie mnatuchezea akili. Kila mkishawachukua watu kuwapeleka vituo vya polisi huko, baadaye watu wahusika ambao ni familia wanakuja kwenye vituo vya polisi, hayupo. Wanasema hatuja, mtu huyo hajaletwa hapa. Wakasema msitutanie, hao watu muachilie. Yaani la sivyo tutachoma kituo. Hatutaki utani, inatosha. Wameachiliwa. Ni nini? Ndivyo Baby Mia anasema Watanzania amkeni, acheni kufuatilia vitu visivyo na maana. Kwenye live ambazo hazina maana ndo mnajazana. Alafu kitoka hapo anasema jamani maisha magumu, sijui maisha yamebadilika. Ah, mchele sasa hivi umeongeza 500. Ah, sasa hivi umeongeza, jamani tutakula uji sijui tutakula. Ah, mwaka huu tutakoma. Yaani lijana wewe kabisa unasema tutakoma. Unafurahia, yaani unaogopa. Ukimuuliza mtu akija hapa unamuuliza je, unafurahishwa na maisha yanayoendelea Tanzania? Ah, sifurahishwi, lakini ndio hivyo, ndio hivyo hivyo. Tunao wengi sana kule Bigo. Wanajoin watu wanakuja pale anafikiri ni live za mapenzi. Lakini ukimuuliza wewe umejoin hapa, unajua hii live inahusu nini? Ah, sijajua, nieleweshe. Unajua nini kuhusu Tanzania? Ah, mambo magumu hata hayaeleweki. Unasemaje? Una maoni gani? Ah, ni hapa naogopa nilipo kwanza sio sehemu salama. Hivyo hivyo maisha yanaenda tu fresh, lakini fresh hivyo hivyo tunakabiliana nayo. Yapo ya kuongea, lakini ndio hivyo tunaogopa kutekwa. Si unajua tena sister. Imagine huyo ni mwanaume. Anakwambia hivyo tena ndio maisha hivyo. Unaonaje tupaze sauti kwa ajili ya ukombozi? Ah, unajua mimi naogopa kuitwa nani mhaini. Naogopa kutekwa. Naogopa, yani hivyo ndio Watanzania walivyo. Watanganyika jinsi gani tulivyo na kazi ngumu sana kuwaelewesha Watanzania. Je, mashujaa walikuwa wale wa tarehe 29 ambao walikinga kifua zile nani zile, wakaenda mbele wakasema piga risasi. Anapigwa ya kwanza sema ongeza nyingine. Je, wale walizaliwa wapi? Walikuwa Malawi wale? Walikuwa wapi? Wa Kenya? Walikuwa nani? Ndio maana hata Bi Msumi hakuamini kama watu watatoka, ndio maana alisema ni wa Kenya, sijui nani wa nchi za nje, sio ndani ya nchi. Kwa sababu gani? Hawajazoea ujasiri huo ambao tuliuvaa tarehe 29. Hawajazoea hayo mazingira, ni wamezoea kuonea Watanzania na kuwanyamazisha kwa namna yoyote, na vitisho vile vya magwanda polisi bwana washawasha na nini, walijua basi. Ndio maana akatoa na ile kauli yake hakuna nywinywi, maana yake hakuna katunyamazisha yeye, mimi ndo amiri jeshi mkuu. Unajua kwa nini alitoa hiyo kauli? Kwa sababu tulisema kwamba jeshi lazima lichukue nchi, tunataka serikali ya mpito. Lakini baada ya kujua hilo akatuwai, akajifanya kwamba labda yani kwa kauli yake hiyo kwamba sisi hatutatoka, akasema mimi ndo amiri jeshi mkuu sasa, hakuna nywinywi. Yani kama mnasema kwamba jeshi litachukua nchi, sasa mimi ndo amiri jeshi mkuu, yani mimi ndo nitachukua nchi mimi mwenyewe. Yani sisi kweli tulishinda hiyo tarehe 29, tulishinda asilimia zote. Jeshi lenyewe ndo lilishindwa kuchukua nchi. Yeye si ndo alisema amiri jeshi mkuu katuua, na sisi si tulitaka jeshi ndo lichukue, kalichukua mwenyewe kwa mtutu wa bunduki. Umeelewa? Yaani sisi tulitakiwa kwamba jeshi, tulitegemea kwamba jeshi kama lilivyoahidi kwamba litachukua, sijui kuna kikosi kitachukua nchi.
Na akasema kwamba mimi ndo amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu akajivika kweli, akasema nitawaua. Maana yake alikuwa anamaanisha nitawaua, alafu nitaichukua mimi mwenyewe kwa kuwa mimi ndo na katiba inaniruhusu kama amiri jeshi mkuu, hakuna mwanajeshi atakayefurukuta. Kweli tumeona kina nani Mkunda wamefurukuta, wamebaki kama milenda, wanaongeaongea tu, hakuna chochote. Tumejua jeshi, nguvu ya jeshi iko wapi, nguvu ya nani yani polisi au wa kawaida na jeshi sijui la kulinda wananchi nani, hakuna tofauti tena. Wao wenyewe wanatishiwa na hao polisi. Tumeiona hiyo nguvu. Sasa Mtanganyika, kama unajijua kabisa hiyo jeshi lenyewe la kulinda wananchi hakuna, sijui nini, hakuna jeshi lolote litakalo kulinda, litakalo kusemea ama ukafanya lolote wakikuamrisha. Sasa hivi Kariakoo hapa pumuliki, mgambo kila siku wako barabarani pale ulikuwa unategemea kujipatia 200 300, hapa hakuna tena. Kila siku mnanyanyaswa, kila siku wanabebwa juu juu. Ile mambo ya kizamani ya Kikwete sijui kipindi hicho, mama swala ya migambo imerudi. Wanawachukulia biashara zenu wanaziweka huko. Mkitoka huko ndio mnaanza kukumbuka kwenye live zetu. Jamani naomba niongee na mikelo yangu. Kwa kweli nchi hii imeshindikana. Imeshindikana nini? Kwa nini usiseme sasa? Kwa nini usiamke sasa hivi? Unakuja mpaka ya kukute ndio unakuja hapa, mimi bodaboda yangu imechukuliwa. Sijui, yani hapa ndo kwa kusemea kero zenu. Na sisi tunasema hivi, wa migambo wewe waongeze spidi. Pawe kweupe Kariakoo, kila sio Kariakoo, sio Kariakoo tu, Karume, wapi wapi, hakuna kutandika chini. Wale wa uchumi wa kawaida mpaka tuongee lugha moja, kwa sababu wale wenye wa uchumi wa kawaida ndio tunawaambia tuamke, tuikomboe nchi, muache kutandika vinani vigunia vyenu chini. Uchumi ukiwa na usawa na viwanda vikawepo na miradi ya mingi ikawepo, ajira zikawa nyingi, wewe unayetandika chini, uliyesoma elimu yako nani mzazi wako kakuhangaikia mpaka tone la mwisho, leo hii unakuja kurudi na kigunia chako kutandika chini ili uuze kiatu, ili utembeze sijui vitu gani, utembeze sijui nani, upake rangi, una degree yako. Usifanye hicho kitu. Ukishakomboa nchi, usawa utakuwepo na utakuwa na uwezo wa kuhoji, kwa nini mkoa wangu una uwezo wa kutengeneza maparachichi? Kwa nini mkoa wangu una uwezo wa kuzalisha maziwa? Kwa nini mkoa wangu una uwezo wa kuuliza hivyo na mbunge wako ukamwajibisha, na mbunge wako akakusemea, ukamwambia kwa nini hautusemei bungeni? Kwa nini haufanyi hiki? Kwa nini hapa hapasiwe hivi? Mnaweza mkashauriana na kiongozi akakusikiliza na wewe ukawa na nafasi ya kuhoji na ukamwajibisha. Lakini sasa hivi niambie, nani anaweza kumwajibisha kiongozi yoyote? Hakuna. Zaidi zaidi hao wabunge waliochaguliwa wanawaza bendi, wanawaza bia, wanawaza sijui vitu gani vya ovyo. Mtu akiwasha maiki kwamba kumsemea Polepole anazimiwa maiki live. Unaona kabisa linchi lilivyo la ajabu, anazimiwa maiki. Kwa nini muongelee Polepole bungeni? Tena limama kabisa ambalo limeingia sijui leba sijui halina mtoto lile limama sijui ndio maana hata meno kamili hana. Linasimama linasema hivi watu hawajibishwi ambao wanajiteka. Yaani kabisa mama Polepole anajisikiaje? Mke wa Mdude anajisikiaje? Limama kabisa ambalo limezaa kabisa linasimama linakuja kusema kwamba washughulikiwe ambao wanajiteka. Wewe unalia ndugu yako sijui kama ameuawa, sijui wakina Soka sijui wako wapi. Tunawasema kina Soka kwa sababu ndio ambao tunawatambua majina. Lakini ni wengi sana ndugu zetu wamechukuliwa kusikojulikana. Kama huyo kijana wa Kyela hatujui kama atachukuliwa, itajulikana wamepelekwa wapi. Mpaka sasa hivi haijulikani yuko wapi. Lakini wengi sana wamechukuliwa na kupelekwa kusikojulikana. Imagine unasikia uchungu, mume wako sijui kama atarudi ama hatarudi. Limama linasema linanyanyuka namna hiyo, linasema wanajiteka.
Amkomba hiyo issue mwaitaka yenyewe. Hiyo issue ungekuwa nyinyi nyote mwa pamoja, hiyo issue ungekuwa iliisha kitambo. Hiyo ya kutekana tekana, lakini nyenye ndo mwachangia.
Haiwezi kuisha BBM. Haiwezi kuisha kwa sababu sisi ni wabinafsi. Wabinafsi, anayelia sijui katekewa mume wake atajijua mwenyewe. Tena usikute hata jirani yake hawezi kumpa pole, atampa pole siku ya kwanza basi inatosha. Atajijua mwenyewe, sijui afuatilie tu huko polisi, sijui itakuwaje, maskini basi unalizika. Yaani mume wako hujui kama anapitia mateso gani, hujui kaka yako anapitia mateso gani, maana wengi waliotekwa na kupotezwa ni watoto wa kiume. Sijui anapitia hali gani huko aliko. Unabaki wewe unalia wewe na familia yako. Lakini sio eti kwamba kijiji kizima au mtaa mzima au sehemu hiyo mkoa mzima ukanyanyuka kwamba twende tukamlilie mtu fulani.
Tukashambulie sijui kama kwa mkuu wa mkoa sijui wapi, tuandamane mpaka mwenzetu arudi. Unafikia hatua zisinge nani hizi mambo zisingeisha, lakini ubinafsi kwamba aliyechukuliwa kamuuliza labda mwenzie hapo jirani kachukuliwa, lakini anasema maisha freshi. Unajua kuhusu kutekwa kwa mwenzio? Ah, na nimesikia. Ndio hivyo hivyo tu hivyo. Ubinafsi wa Tanganyika ndio unaotusumbua, kwamba maumivu ya mwenzio huwezi kuyabeba. Ndio maana yule mama hawezi kuyabeba maumivu ya mama Polepole, hawezi kuyabeba maumivu ya watoto wa wenzio ambao wamepigwa risasi. Anachojali yeye ni mali, anachojali yeye ni mishahara yake na posho na watoto wake, ila akitekewa watoto wake ndo atakapokusema, atakaporudi kama wakina nani au wakina Kigwangalla wanavyojisemesha semesha mitandao, wakikosa cheo ndo wanakuja kuongea lugha moja na wananchi. Ndo sawa na wananchi sisi wenyewe tukisema jamani tupambanie nchi, unasema mimi napata 100 200 yangu inanitosha. Pakikufika ndo unakuja kwenye malaifu, jamani mimi kuna kero hii na hii kwenye mtaa wangu, sijui vitu gani vitu gani. Tunaposema jamani tupambane, tupambanie nchi, hakuna anayekusikiliza. Hakuna anayekuchukulia kwamba eti unachokiongea kina maana yoyote. Hapana, anakupuuza. Lakini akimfika anakotoka, anaitafuta live ya wanaharakati ndio iko wapi? Inayosemea ukombozi iko wapi? Mimi nina langu rohoni. Anakuja na watafuteni, anaungana na nyinyi. Lakini ukimwambia katika maisha ya kawaida, anaingiza 100 200 maisha ya kawaida, wala hakusikilizi. Ukimwambia sijui vipi kuhusu ukombozi, hivi maisha haya ya kuongezeana maushuru kila siku bila mpangilio, unayachukuliaje? Ah, ndio hivyo hivyo tunakabiliana nayo. Ni magumu sana, lakini ndio hivyo tunakabiliana nayo. Yaani hivyo tu simple anakujibu. I say Tanganyika ikiondoka, kila siku nasema ubinafsi ukiondoka, ukiondoa ubinafsi Tanganyika tunaweza tukaamka na tukakomboa mapema sana nchi. Lakini ile ubinafsi ataongea huyo mtu sijui kama wataandama. Yaani unauliza, unasema jamani tutatoka tarehe 7, anakwambia sijui wataandamana, sijui nasikia eti wamepanga maandamano. Yaani kama yeye haishi katika hiyo Tanganyika, haishi katika hiyo nchi. Yaani yeye anaishi tofauti na maisha ambayo tunayaishi. Kisa UVCCM, CCM wamemwahidi utapata kacheo. Wewe uliza nchi ina nani na raia wangapi? Au CCM wenyewe kuna ambao wamezaliwa tangu wamezaliwa wadogo ni wana CCM mpaka walipofika hapa. Wewe mwenzangu na mimi umeingizwa msoga msoga hapo, umeambiwa uchukua kadi utapewa cheo, basi na wewe unasifu na kuabudu, ukishafanya hivyo utapewa cheo. Yaani ndo wanachoambiwa hata vyuoni huko wanaambiwa ili upate kazi haraka lazima ujiunge na chama, usifie na kuabudu ili upate kazi haraka. Wanawadanganya. Wakishawapotezeni muda, unaona wale ambao wamepanga mnyororo wao wameshausuka, wanapeana vyeo. Ndo hapo akili zako zitakukaa sawa, sema kumbe wameshakupotezea muda, ushawaongezea namba, muda umeshapita na wewe huna la kuwafanya. Watanganyika tukiondoa hizi ubinafsi na hila, tukasema sasa tunahitaji Tanganyika yetu, tunahitaji kunyenyuka, tuikomboe taifa letu. Hao wanyang'anyi ambao watumia tu ambao wanajinufaisha tuwaweke kando. Tunahitaji uchumi wetu tuufuatilie wenyewe. Achana na huyu ambaye hawezi kufuatilia uchumi, anakwambia mimi masuala ya kuhesabu mabati sio mambo yangu, naweza kuyaangalia magrafu. Yaani kama wewe huwezi kuangalia uchumi unavyoenda, huwezi kuangalia kwamba hapa bati zimetumika ngapi kiasi gani, huwezi kupiga hizo hesabu. Hizo magrafu utayaweza au unaangalia kama picha? Yuko serious na anapigwa na makofi kabisa. Anapigiwa makofi. Mtu anakwambia mimi siwezi kuhesabu bati, yani anawalingishia bado. Na bado mnamuita mama hakuna tena kama yeye. Watanganyika walivyo wapumbavu, wapuuzi. Yakiwafika huko wamewafanyia ya kuwafanyia, ndo mnakuja huku tena jamani, kimepanda kimeshuka. Wawapandishie mabei, wawafanyie hila, wawafanyeje? Yani hiyo ndo tunasemaje? Bimsumi kaza, ongeza. Yani pale ulipo pale kwenye kupenyezewa pale, ongezewa wakupenyezee vizuri, mabei ya pande, tuongee lugha moja. Chuga, nadhani mimi kwangu mimi maoni ni hayo na mchango wangu ni huo. Aliyesikia, atakayeelewa, atafanyia kazi, atayaacha hapo, ataelewesha wenzie mitaani, atanyanyuka hivyo. Sisi haturudi nyuma, tutakuwepo, tulikuwepo, tutakuwepo na tutazidi kuwepo.
Kama kuna mchangiaji mwingine anaweza kuchangia, kwa sababu tunataka kuhamia Bigo Live.
Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine anahitaji kuchangia, maana watu sasa hawaombi request, watu hawapandi, ni sisi wenyewe tu tunaongea hapo juu, watu wamekaa chini wanasikiliza kama kiredio. Jamani, kama mtapanda juu na kuchangia mada, raha ya mada jamani ni kupokezana. Hata bungeni aongeagi tu pale yule spika wa bunge, ni wabunge wako wanapokezana. Lakini kama sasa hapa tunashindwa kupanda juu na kuongea kwa pamoja, basi itabidi sasa nashusha live jamani. Mlioko Bigo Live tutakutana Bigo Live. Asanteni kwa wote mliojoin na wengine.
Taarifa, taarifa. Kimaliza mbwa, muda wako umeisha.
Karibu, karibu.
Mtaongea lugha moja tu. Mimi nimeenda kwenye life nyingine, nimeenda kwenye life nyingine ya Jaiva. Kitambo hiyo alikuwa aongei mambo ya sijui nini, lakini sasa hii wanapiga nondo kama kawa. Nimeenda huko nikawaona huko. Tena akaja mwingine yule wa VCCM akaja akawa yuweka mdomo akashukishwa. Nakwambia mtaongea lugha moja tu.
Nini huyo ni mjinga huyo na Watanzania wake wa kishoga.
Kwa hiyo ngojeni download Bigo nije huko Bigo mimi.
Hapana, si hivyo ushiki.
Njoo Bigo, njoo Bigo, njoo Bigo.
Ukiweka mguu juu, anaweka chini. Sasa nimeingia tu
Hapa watu hawapandi.
Naja huko huko na picha yangu ino ino ya mwaini mwenzangu hapa.
Njoo, njoo.
Sona naeka sura ya mwaini mwenzangu hapa ili kibanoa banoe vizuri.
Watanganyika, mbona tutaongea lugha moja? Tutaongea lugha moja tu.
Tutaongea.
Hata wale waliokuwa wanataptapu mapaja sijui ndio mapenzi, tutaongea lugha moja tu, wataweka mapenzi pembeni. Mbona
Yaani mweka watu wanajipodoa kama wanawake, wanajipodoa kama wanawake ndio mnawasapoti, lakini kusapoti haya mambo ambayo yanaweka nchi hamtaki. Mambo ya mashoga ndio mwayasapoti. Si ushoga huo jamani, mbona mna tabu? Mtu anajipodoa kushinda wewe mwanamke, imagine.
BM, tunakusubiri Bigo Live, tunakusubiri Bigo Live.
Ah, saa naja.
Okay jamani, mlioko comment section hapa, asanteni sana kwa kushare, kwa kutaptapu jamani, tunashukuru makamanda, hakika nyinyi ni makamanda wa nguvu. Lakini sasa tulioyaongea tukae na tuyajadili wenyewe vichwani kwetu. Je, tutaendelea kunyamaza au tutaamka na kwenda kukomboa taifa letu? Tutaachana na hizo sera zao na ujinga ambao wanatuletea mambo ya nyeti na kuwafata wasanii ambao wanakula na kushiba, angali sisi hatujui milo yetu ya kesho, au tutanyamaza kazi kabisa? Mtanganyika, uchaguzi ni wa kwako, Samia au Watanganyika wenzako, jibu utajijibu mwenyewe. Jamani, asanteni na shusha live, nawapenda sana wote mlioshiriki hapa. Mungu awabariki na awalinde na awape afya njema na awape akili ya kukomboa nchi.
I really didn't know her, and yeah, I guess she's very dramatic girl. Yeah, maybe she, I don't know.
Because now what I'm trying what I'm trying okay what I'm trying to do is there's a issue that happened.
Maybe she needs some attention.
I never told you about this. There's a issue.